Mm, hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi.
Wewe mwanike ule wanamela kamzira. Hivi unataka nikugonge nikulipe eti? Unaona kugonge na kulipe? Mbona nyie mkishaona kama mtu ana mali mnakuwa mnamfanyia visa?
Umemaliza kubwabwaja? Na kuuliza umemaliza?
Sijamaliza. Ndio kwanza kipindi kimeanza. Nakuuliza hivi, unataka nikugonge nikulipe au unataka nini?
Huna pesa za kuweza kunilipa mimi Nyanjige, upo? Look at me care. Niangalie juu mpaka chini. Juu mpaka chini, halafu ndo uzungumze na mimi kuhusiana na malipo. Au unajilingia hizo ngozi zako zinazokaa mapolini? Watishia washamba wenzako wajinga kama wewe ambao hawajui mji vizuri. Hawako duniani, wako kuzimu. Lakini sio mimi. Upo ziwa.
Yaani ng'ombe chanu lechi tana ngozi kete mwanikebe. Hivi urumacha mchini mkijaga makapepe na nje mwangu. Yaani ng'ombe chanu lechi tana ngozi.
Hey! Ala, dunia nisaidie mimi. Kwa taarifa yako nakupatia. Hivi wewe ungekuwa mwanaume lijali, umekamilika kila idara. Wewe mwanaume kabisa. Mke wako vile angeondoka, angekuacha wewe. Lakini kulingana aliona hapa hakuna kitu. Aliona huyu ni mwanamke mwenzake, ndio maana akaondoka. Mwana kulitafuta, mwana kulipata, umeataka, wacha nikupatie. Na hili ni bango tu, bado trailer, bado movie. Upo.
Yaani mwanikebe gete uleteba wingira kachosha wakosha.
Hivi wewe na mimi tuna utofauti labda? Tuna utofauti mimi na wewe?
Tena botofauti bano nene. Waturusu bara wimira ko bebe. Wochimya moto gete kuko subale rubebe.
Na ninakojua vizuri na ninasimama vizuri. Sasa kwa taarifa yako, kilichosababisha nikuzingile hapa, nikusimamishe, ilikuwa ni kuhusiana na hilo kinda lako. Eti mtoto. Hey! Aha.
Uleteba ni mira hana rukudegereka sanaribu cha uliomba mayo kwa maana kashuliomba butumbafu wenu.
Naendelea kunisikiliza, naendelea kuweka kwenye kichwa chako. Huyo wenu naona nyinyi mmeshindwa kumlea. Kuanzia wewe, sijui mama yako, sijui nani, mmeshindwa kumpa malezi ya kidunia. Sasa mleteni. Asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Ulimwengu ndio mimi Nyanjige. Kamleteni huyo kinda wenu niwafundishie, atakuwa kwenye mstari na atasimama na atawaheshimu. Kila mmoja hapa kijijini atamheshimu.
Hivyo ni tabira siza mnashipilingiti ebe. Yaani wewe unamzungumzia Teddy mwanike wa wisa waruwe, uliza kunimecha kunimela butumbafu.
Ujumbe umeupata?
Unitebile sizo nene.
Huo ndo ujumbe. Hey, hey. Aha, mimi huyu nisimame, naona lungu mwehu. Siwazi. Nini? Njoo, njoo, sikuogopi. Mimi ndo Nyanjige, wala kijiji njoni, sikuogopi.
Kijana wangu Masalu, karibu sana nyumbani. Jisikie huru.
Nashukuru baba. Mimi nimekwisha karibia. Asante sana.
Huyo mzee unamuona hapa ni rafiki yangu wa damu. Kwa hiyo ni baba yako.
Nashukuru kumfahamu. Karibu sana Geita mzee.
Asante sana. Mimi Geita ni mwenyeji sana.
Karibu sana.
Asante sana kijana.
Twende kwenye lengo. Lengo ndio waitia Maria na wenzako ni kuwaomba radhi kutokana na aibu niliyoitia ndani ya familia na ukoo kiujumla. Masalu mwanangu, huyu unaomuona hapa anakufahamu vizuri na anamfahamu marehemu mama yako na pia anamfahamu baba yako mlezi.
Ambaye wewe unamfahamu kama babako mzazi.
Baba, samahani, pengine nikawa sijakusikia, na kama nimekusikia basi sijakuelewa vizuri. Unataka kuniambia kwamba mzee Maningu hakuwa baba yangu?
Ndiyo, si baba yako mzazi, isipokuwa ni baba yako mlezi.
Ili sasa naona inataka kuwa somo jipya, na kama ni somo jipya basi inahitaji darasa huru. Baba, mzee, wewe ni nani na kwa nini unanijua hivi? Na kama mzee Maningu hakuwa baba yangu, baba yangu ni nani? Yuko wapi baba yangu?
Baba yako ni
Baba, mbona umeshikwa na kigugumizi? Si useme babake yuko wapi?
baba yako mzazi ni mimi.
Baba!
Haiwezekani, haiwezekani!
Baba, mbona kama naona ni maigizo? Hebu acheni kuwa waongo mchana kweupe.
Ni kweli kabisa, huyu ndio baba yako mzazi, hakuna baba yako mwingine.
Kwa mipango yenu hii butu, labda nikwambie mmefeli. Hakuna atakayeweza kuja kututenganisha kati yangu mimi na mwanamume wangu.
Wazee wangu, nijuavyo mimi, mtu anapokosea usamehewa, na hii yote tu kama atakuwa ameligundua kosa lake na kuomba msamaha. Ninajua wazi nilikukosea ndani ya gari, lakini nilimtuma mke wangu aje kuniombea radhi kwako baba. Ndio maana leo umetuita hapa nikiamini kuwa umetusamehe, lakini kumbe bado unaendelea kuishi na kinyongo na mimi. Inafikia sehemu nataka kuninyang'anya mke wangu Maria. Hapana baba.
Masaru, naomba niamini. Mimi ni baba yako na huyu Maria ni dada yako.
Baba, naomba nirudie kukuambia kwamba hapa unaponiona nina kiumbe cha mume wangu Masalu tumboni. Hivyo basi sihitaji mwanangu alelewe bila baba. Sihitaji. Masalu mume wangu, naona hichi kikao hakitufai kabisa. Naomba tunyenyuke tuondoke.
Hivi kaka Mashimba, maneno hayo yanatoka kinywani mwako ama nimesikia vibaya?
Tusirudishe mambo nyuma. Mimi ndo naongea. Nisikilizeni mimi. Mimi nimeshaona mbali. Nimejua kabisa kwamba kama mahusiano ya Zena na huyu Jeremia yataendelea, linakuja kutokea tatizo kubwa. Tena naweza kusema ni bomu ambalo hakuna mtu atakayeweza kulitegua. Kwa hiyo basi, sitaki kusikia.
Kaka Mashimba, usinione nimekaa hapa kimya ukazani haya maneno unayoongea yana afya sana kwenye familia. Sasa nisikilize. Nakuomba usiingilie chochote kwenye hili. Nakuomba kakaangu.
Kwa hiyo yani mimi nifurahie huo ujinga mnaofanya. Hivi wewe huwezi ukafikiria kwamba kinachoenda kufanyika ni kibaya? Familia yetu na familia ya Jeremia hatuna uelewano. Alafu unaniambia eti niwe upande wako. Selina, sisi ni familia moja. Inatakiwa tuelewane na hili swala tulijadili. Si ndio?
Ndiyo, na hapo ndipo nilipokuwa napataka. Kaka Mashimba, hivi umepewa nini na baba wewe? Maana nijuavyo mimi, mwanaume siku zote huwa anageuka kitandani na sio kwenye maneno yake. Una nini wewe?
Hivi wewe, yani unajua unaanza kuvuka mipaka. Wewe unanitukana mimi? Wewe Selina unanitukana mimi?
Hakutukani, anakupasha habari zako. Sasa nisikilize nikwambie kaka. Hakuna binadamu yeyote wa kwenye hii dunia anayeweza kubadilisha mimi mahusiano yangu mimi na Jeremia, labda Mungu.
Hivi wewe una shida gani? Umeona sasa ulichokitaka ndo hicho, si ndio? Unafurahia kuona Zena kila siku anaumia. Hivi wewe uko sehemu ya waungwana wanaotaka kurejesha amani ama uko sehemu ya watu wanaopigana kuhakikisha wanaondoa amani? Una nini? Umepatwa na nini wewe lakini?
Inakupasa usimamie kitu ambacho unapaswa kukifanya na sio kusimamia vitu visivyokuhusu. Mahusiano ya Zena na Jeremia wewe yanakuhusu nini? Tena naomba usikilize vizuri. Siko upande wenu. Na ninaomba ukamwambie na baba kwamba siko upande wenu na usirudie kuniita mimi kunikalisha vikao vya kipumbavu.
Baba samahani, ni kweli shemeji Masaru ni kaka yetu?
Ndiyo mwanangu, Masaru ni kaka yenu.
Kwani ilikuwaje? Na mama yake yuko wapi?
Ni historia ndefu. Mama yake na Masaru. Ninajua, lakini ni kwa nini ulimuita jina la mjombani? Ubini unamuita babako. Au umefanya kosa kubwa sana.
Kosa unaliona ni hilo tu. Ulinitelekeza mtoto akiwa tumboni. Leo hii mtoto miaka 30 unakuja umevuta kitambi chako unasema kwamba unamtaka mtoto. Una akili wewe?
Ninachokihitaji, nahitaji mwanangu.
Siwezi kukupa mtoto.
Ni damu yangu, sio damu yangu.
Ni damu yako, lakini siwezi kukukabidhi mtoto wako, na wala hutamjua kama ambavyo hakujui wewe.
Sasa baba, wewe umejuaje kama huyo ndio mwanao wakati mama yake hakukwambia hadi anafikwa na umauti?
Kiukweli mimi nilifuatilia sana hilo swala. Ilifika sehemu nikataka kukata tamaa. Baada ya Masaru aliponitajia lile jina, ndipo nilipoondoka kwenda kwa baba yako mkubwa Juma.
Wewe rafiki yangu, wewe ulijuaje kama yule kijana ni kijana wako?
Mzee Juma,
Naam.
jina alioniambia mama yake ndilo hilo hilo analoitwa huyu kijana Masaru Maningu.
Na ndio jina la kijana wako hilo?
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ulikuwa unalijua hili?
Ndio, mimi nilikuwa nalijua. Ndio maana kuna kipindi fulani nilitaka kukuambia, lakini ukakataa. Ukasema huhitaji kitu chochote kinachohusiana na huyo kijana. Nikanyamaza. Na nilijua tu kwamba ipo siku utanitafuta. Ndio maana leo umekuja kunitafuta.
Kibaya zaidi, huyu kijana kamuoa mwanangu Maria ambaye ni dada yake. Tunafanyeje mzee Juma?
Hapo inatakiwa tuweke kikao cha kuongea nao. Au ulikuwa unasemaje?
Mzee Juma, unapopata watoto hatimaye inafika sehemu unaonekana kama ndio umekuwa mtoto zaidi, haifurahishi.
Naam.
Huyu babako mkubwa alithibitishiwa na rafiki yake aliyekuwa amemuoa mama yake na Masaru.
Eti ba mkubwa, wewe ulipata uthibitisho gani kama Masaru ni mtoto wa baba?
Kweli mwanangu Mageni, mimi baba yake mlezi na Masaru ni rafiki yangu sana, tena zaidi ya sana. Miraji rafiki yangu.
Naam bwana kaka.
Tatizo lako wewe rafiki yangu ni mwepesi sana kujikatia tamaa. Kwani wewe ndio wa kwanza kuugua huu ugonjwa?
Bwana Juma, wewe ni zaidi ya rafiki.
Naam.
Wewe ni kama ndugu. Sina ndugu mwingine. Acha niende wasikonijua.
Miraji,
Naam.
maamuzi hayo, mbona unachukua maamuzi magumu sana? Kwa nini usibaki hapa hapa tu kijijini?
Sina faida hapa mimi. Mke wangu kipenzi amefariki kwa maradhi haya haya.
Niache niende kusikojulikana, kwa maana watu wananinyanyapaa mno.
Basi mimi rafiki yangu siwezi nikakuzuia kokote utakakopenda kwenda kuishi huru, ni wewe mwenyewe.
Bwana Juma, kuna siri nataka nikwambie.
Naam.
Siri hiyo ni kuhusu kijana wangu Masalu. Najua hujawahi kuonana naye. Kifupi, kijana huyo sio wa kwangu.
Unamaanisha nini?
Hii ni siri niliyoachiwa na marehemu mama yake. Mimi ni baba yake mlezi tu, kwa maana nilimuoa akiwa mjamzito.
Baba yake ni nani?
Ni swali zuri sana Bwana Juma. Baba yake ni rafiki yako Bwana Saragata.
Rafiki yangu Saragata huyu huyu.
Naam, nimeona si vyema nikadhulumu damu ya mwanaume mwenzangu.
Kwa hiyo huyo kijana yuko wapi?
Kijana wangu yuko Geita. Sitaki mimi nihusike katika kumwambia. Naomba umfikishie rafiki yako kama utaweza kuonana naye.
Baba, mimi naona kama uthibitisho haujajitosheleza, maana wenye ukweli wote hawapo.
Ni kweli mwanangu Mageni, haya ambayo tumeyazungumza inatakiwa uende kule kwa dada yako ukamwelezee, ili mimi na mzee Juma tutafute ukweli kama mzee Miraji yupo hai au la.
Kwani yeye alisema anakwenda wapi? Eti ba mkubwa.
Mwanangu Mageni, yeye alisema anaondoka anaenda kisiwani kwenda kutafuta maisha, lakini aliondoka na jamaa miaka 4 iliyopita, na tukimpata huyo bwana yaweza akatupa ramani nzuri tukampata.
Naona nipendezi. Yaani kwa nikwambie, yaani kwenye hiki kijiji kwa kweli nimekuwa kama kitine nililole, yaani kila mwenyewe anajiangalia kwako eti kila mtu ananiambia huyo mwanamke ni mzuri, huyo mwanamke ni mzuri. Sasa nakuachaje sasa? Yaani kwa bwana. Yaani sasa si ndio maana nilikwambia na kuoa kabisa na kuleta nyumbani. Kwa hiyo nafikiri kumbe ni mchezo eti. Nalikutola gete yani mpaka wize ikashe mwantemi. Ila koko unanitania we. Yaani koko nikwambie, haki ya Mungu nikija kukuchukua nikakuleta nyumbani, alihana batangagije pya abantu batebiki kuntemi watolile. Kwani si ndio watu wajue sasa ili wewe wanakuheshimu hata kwenye kijiji, hata kama unatembea unaenda sehemu hata kuiguliru, yani mtu anajua kabisa wewe ni mke wa Ntemi. Yaani kwa haki ya Mungu ikiwezekana, yani mimi nikishakuoa kabisa na kujengea. Na kujengea kabisa, afu tunakuwa tunakaa kwenye nyumba sisi na katoto kangu tu kale ka Teddy. Haki ya Mungu hizi legashi. Wewe ulihimwa imwa zawadi. Nakuja, yani nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi nakwambia, subiri tu hapo. Hamna, si niko nyumbani hapa, yani nakuja hapo sasa hivi tu, yani mimi nilikuwa sijui kama nilikuwa sijui kama umeshafika. Angu mara kimilimu haha. Sasa ngoja sasa.
Wewe wangu. Ndio wewe teti eti. Ikikashingani kwa mwanike bangu. Cho hapa, sio kwa mwanike yako ni manira ketangu. Leo nakupika kama ng'ombe za sheri. Umefanya nini?
Beng'we uleng'wita kishi ung'wana?
Hivi maone kati ulete umo kitereko kweno komayo. Nani nikashakaona liomba na simu aho nemera tokoli tuteri sumbe no kwasi. Kweli nako yaso nene kwa sababu ya swayeni.
Hivi ntemi ubebe uli kinehe shi? Utitaga soni kuibadanja na ng'wana du kila siku uli mbadanja badanja. Bebe uli kinehe? Ulu ulumila ukwita kinehe?
Kaina tujano mayaka nikinike na kwa. Yaani unaenda kwa hasi gete kweli. Huwa na akili huyu.
Lakini baba, wewe si ushasema huwa ni komando, huwa haumii. Mbona leo umeanguka chini ukaumia?
Uleka puli mwanikebe. Kwani nimekwambia mimi nimeumia sasa? Sijaumia sasa kwa taarifa yako, hata kule sijaanguka. Nilikuwa nafanya mazoezi sasa.
Where are you chasing me?
Wantie kishimpe chako mwanike bangu. Sasa unaniongelesha wa makabila yako, unafikiri mimi au maruka siyajui? Hiyo lugha yako mimi naijua. Tena niyo nitebile ntale ntale ile kubwa kubwa sasa kuliko hata kwako kwako. Mimi nikiongea nao unaweza ukazimia hapa.
Kwa hiyo baba, English ipo ya wakubwa na ya watoto.
Uone sasa hata hujui. Sasa kama hujui unaongeaga nini sasa hayo? Ipo ya wakubwa na mimi ya kwangu ni ya Ngumbaru. Unaijua ya Ngumbaru wewe? Elimu yangu mimi tena hiyo English nimeitoa kwenye Ngumbaru. Nikikuongelesha hapa ojima. Toko kaiwa. Mpafu wewe. Una akili wewe.
Where are you going?
Eh? Yaani nalirugobi unene, nabirugobi. Hivi mwanikebe ukanichola kama nakuisa nakuta kunegete nkumbi mwanikebe. Mayo malaka nangu uni mtukuru wako mwene mpumbafu.
Bole elaloyila.
Itu lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, ulejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba, ukupandika makoye ukugaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bule, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza